Sana waganga.
Ndio.
Sasa toka 2007 mpaka 2022 nilikuwa kwenye waganga tu,
Unafuatia waganga.
nikufuatilia waganga. 2023 ndo nikajua madhabahu hii.
Ndio.
Kabla sijaifahamu nilikuwa natumia Modesta.
Ulikuwa na Modesta?
Nilikuwa na Modesta. Modesta nilikuwa naye lakini hamna matokeo.
Ndio.
Nimeishi na Modesta mpaka mwaka jana nikaamua kumrudisha
Ukamrudisha kwa waganga.
kwa mwenyewe nikomtoa.
Aha.
Nilipomrudisha nikaanza
Huyo Modesta ilikuwa ni chupa na nini?
chupa,
Na nini ndani yake?
kuna dawa nyeusi.
Ulikuwa unaifanyia nini kila mwezi au baada ya miezi kadhaa?
Kila mwezi
Unamlisha?
unalisha unga,
Aha.
alafu baada ya miezi mitatu wanne unalisha damu.
Aha.
Sasa baada ya kuirudisha, kwanza waliniomba shilingi 500 test.
Ili urudishe.
Walisema kwamba mimi nikaanza kulalamikia mbona sioni matokeo. Sasa akasema kwamba hebu naomba ututafutie shilingi 500.
500 tu.
500. Sasa wakati wananiambia hivyo nilikuwa nimechoka. Sasa mimi nikaamua kurudisha kwa kutumia hiyo hesabu yao kwamba niwatumie shilingi 500 wanibadilishie mfumo.
Aha.
Baada ya hapo sijajua kwa sababu tuliongea nao kwenye simu tu.
Wabadilishe mfumo gani? Wanabadilishaga mfumo kama vile simu eh? Aha.
Kama ina maana kama mambo yako hayaendi wanakubadilishia dawa.
Aha.
Sasa mimi ilikuwa nimenichosha ile dawa ile, kwa sababu nilikuwa sioni maendeleo yoyote. Mimi ni chupa
Aha.
kwenye bahasha nikaipandisha kwenye nyehunge, akaenda akaipokea. Wakati naipandisha nilimwambia bana kwenye basi.
Uliipandisha kwenye basi. Mnasikia unapopanda magari unajipandaka, kumbe wenzako wamepakia na mambo mengine huyajui. Shukuru Mungu ukipanda, shukuru Mungu ukishuka. Aha.
Sasa baada ya kuipandisha nikamwambia bana, ile 500 mlioniambia naomba
Aha.
stendi,
Unaomba?
mkaipokee stendi.
Ndio.
Baada ya hapo wakaenda kuipokea.
Ndio.
Walipoenda kuipokea hakujibu chochote, ila nilimwambia, nimuuliza tu kwamba umepokea? Akasema nimepokea. Baada ya hapo, baada ya siku mbili tatu, kijana wake na mganga akanitumia invoice kwenye simu.
Naomba wewe mtu wa vyombo weka tafadhali sauti vizuri na hiyo mic ikae vizuri. Kama haiko sawa ibadilishwe.
Sasa aliponitumia invoice,
Nataka kusikia huo mgurumo, badilisha hiyo mic kama ina shida. Zima hiyo. Aha.
baada ya kunitumia ile invoice,
Eh.
anaguna.
Unamtumia mvesi ya nini?
Yeye alinitumia yeye kwenye WhatsApp.
Eh.
Anaguna. Hii baada ya kuiona mimi nikampigia.
Ah, alituma kwenye simu. Okay.
Baada ya hapo nikampigia. Nilipompigia akaniambia ulichokifanya sio kitu kizuri, ila mwenyewe nimemwambia, ila akasema kwamba mwache, usimwambie chochote, ila nakuhurumia kwa sababu nyumbani kwako nimefika, maisha yako ni mazuri.
Eh. Eh.
Kwa hiyo sasa haitakii, kwa sababu mimi ni ndugu yako, haitakii kwamba uharibikiwe.
Eh. Aha.
Baada ya hapo Akaniambia ngoja nitajaribu kuongea naye, nikishaongea naye nitakupa majibu atasemaje.
Aha.
Baada ya hapo akanipigia simu.
Yeye mwenyewe.
Yule kijana wake. Yule kijana aliponipigia simu akaniambia, amesema ukitaka kufunguliwa utume hela 400,000 ili kusudi ufunguliwe, uwe salama.
Ili uwe salama.
Nikaanza kujuta sana kwa sababu watu wengi walikuwa wanakuja hapo wanaleta, unaangamiza Modesta, lakini mimi nilikuwa naogopa, nikaamua kuwarudishia wenyewe.
Modesta. Sasa wewe uliamua kutuma kule.
Sasa baada ya kuwarudishia wakaniomba hiyo 400,000, na mimi mambo yalikuwa amekaa vibaya sana, nikaforce nikaipata hiyo 400,000 nikawatumia. Baada ya kuwatumia mambo yangu yakaanza kubadilika, nikatumia hiyo 400,000.
Ukawatumia nini? 400,000.
Baada ya hapo mambo yangu yakaanza kubadilika. Nimekuja kumshukuru Mungu toka nirudishe
Au uliporudisha ile Modesta,
baada ya kuirudisha ile Modesta, nikaanza kufuatilia maombi na kutumia mafuta na maji.
ulianza kufuatilia maombi sasa? Aha.
Sasa toka mwaka jana mpaka leo hii tarehe 31 nimefanikiwa kununua gari aina ya Scania semi trailer.
Ndio. Semi trailer. Pigia Yesu makofi mazuri. Ulikuwa uko nyuma unahangaika kimaisha.
Nilikuwa nahangaika sana,
Umepewa Modesta lakini mambo ni mabaya.
mambo yalikuwa yaendi kabisa,
Baada ya kurudisha na kufuatia maombi,
mambo ni super.
umekuja na picha hiyo gari.
Picha ipo na gari iko hapa nje,
Gari iko hapo nje.
ndiyo nimekuja mtume uibariki
Lazima tuibariki. Imeandikwa nini pale nyuma?
Inuka uangaze.
alai.
Tutaibariki leo kwa jina.
Vamos abençoar o seu carro em nome de Jesus.
Lazima mmiliki na mmiliki na mmiliki.
Devemos ter bens materiais.
Watu wa dunia pamoja na mambo yao nawaweka chini, wewe na kuweka juu yao.
Pessoas do mundo estarão embaixo de nós, nós estaremos em cima deles.
Watu wa giza hawatakuweza tena.
Pessoas das trevas não vão te vencer.
Unayo furaha?
Está feliz?
Na furaha sana
Aha.
mtume, tumeileta hapa uibariki, nikiwa na dereva wangu shemeji yangu.
Ndio.
Kesho tuanze kufanya kazi, tukapakie Tanga simenti tupeleke Mwanza.
Ndio. Njoo hapa. Haleluya. Weka tu mikono hivi. Oh.
Na shemeji yangu ndo anafungua, namuomba yuko hapa.
Yuko hapo? Mwambie alete.
Shemeji yangu nakuomba uje hapa mbele.
Motorista tem chave, vai trazer. O senhor Huruma Pita ia nos curandeiros, tinha problema de feitiçaria e problemas de pobreza, e andou nos curandeiros por muitos anos, até 2022, e conheceu a igreja de Arise and Shine em 2023. Mas depois não ficou sério a acompanhar os cultos, voltou novamente a usar feitiçaria e tinha um medicamento ou uma forma de feitiçaria chama-se Modesta, que ele não estava a ter resultado com essa feitiçaria. Então devolveu lá onde recebeu esse tipo de feitiçaria e voltou novamente usando água de unção e óleo de unção para trazer mudança na sua economia, até que conseguiu comprar um caminhão, um carro novo que está aqui, trouxe para ser abençoado. Glória a Deus.
Pigia Yesu makofi. Umetafsiri alikuwa analisha nini huyo Modesta? Sijaisikia hiyo.
Ele tinha
Ulikuwa unalisha kila mwezi unga Baada ya miezi 4
Unga baada ya miezi mitatu wanne unalisha damu.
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 Ele alimentava esse Modesta, que é uma espécie de feitiçaria. Alimentava farinha cada 3 semanas e depois de 4 meses alimentava sangue nessa garrafa que chama-se Modesta, mas não trocou a vida dele.
Sio ya watu. Yule anafikiri damu ya mtu.
Não é sangue de pessoas.
Ulikuwa unaita damu ya nini?
Pensa que é sangue de pessoas.
Damu ya mbuzi mweupe.
Ya mbuzi. Mweupe, lazima awe mweupe.
Tinha que ser sangue de cabrito branco.
Damu ya mbuzi mweupe.
Um cabrito branco.
Maisha huko duniani yanaendeshwa na mambo.
Lá o mundo, as coisas têm que funcionar com coisas.
Kuna sauti huko.
Tem voz.
Ukiona mtu anastawi
Quando vê alguém está a suceder,
kwa upande wa gizani, kuna damu.
no lado das trevas, tem sangue.
Kila kitu kinasimama juu ya damu
Todas as coisas ficam em cima de sangue.
katika ulimwengu wa roho.
No mundo espiritual, sangue
Damu ni nguzo na ni msingi wa mambo hayo,
é pilar e fundação dessas coisas.
na ni sauti katika ulimwengu wa roho.
É a voz no mundo espiritual.
Lakini mambo yote upande wa giza na damu zote wanazomwaga ni utajiri feki, ni mafanikio feki.
Mas as coisas das trevas e sangue das trevas é riqueza falsa, é sucesso falso.
Lakini upande wa Mungu wetu hatuhitaji kuchinja kondoo wala mbuzi.
Mas no lado do nosso Deus, não precisamos de matar ou sacrificar cabrito de Jesus Cristo.
Yesu Kristo amejitoa, ni mwana kondoo. Yeye amechinjwa mara moja tu,
Ele é o Cordeiro de Deus. Se sacrificou uma vez.
na damu yake haijakauka mpaka leo, inanena mema.
Seu sangue até hoje ainda salva. Seu sangue ainda cura.
Na leo tunakula na kunywa damu ya Yesu.
E hoje vamos beber sangue de Jesus.
Kila mwezi tunapofanya hivyo, damu bado inanena ikiwa mbichi.
Todos os meses temos que fazer isso. O sangue ainda funciona.
Hakuna mwenye hirizi atakushinda.
Ninguém que tem feitiçaria que vai te vencer.
Hakuna mwenye damu ya kondoo atakushinda.
Ninguém que tem sangue de cabrito vai vencer.
Hakuna wa damu za kuku atakushinda.
Ninguém que tem sangue de galo que vai vencer.
Funguo iko wapi? Ninakubariki na kuongeza mara 7 zaidi kiuchumi. Mara 7 zaidi umeongezeka na kuzidishwa. Nuru yako ikang'ae. Na wewe utakapoiendesha ukae baraka, nuru yako pia ikang'ae. Giza halina nafasi, na iwe nuru kwako na familia yako. Iwe nuru kwako na familia yako. Gari imebarikiwa kukuzalia magari mengine na utajiri mwingi. Amen. Itakuzalia na kufanikiwa. Hallelujah.
Aleluia.
You are Yahweh. You are. Tusimame pale ndipo.
Vamos ficar de pé.
You